Awo! Gaucho ria. Bas. Chude genje.
Kwa sababu nyinyi ndio mmefanya nikuwe mahali niko. So lazima niheshimu nyinyi, unaona? Na wengi nyinyi hiyo support yenu nimefanya niko close na Raila Odinga. So nikifika huku sisi kuja kuwapea tu nyinyi hadithi. Lazima ukirudi kwa nyumba kule matu. So mimi nawaomba na naomba ya kwamba tukuwe na umoja. Ukiniona mtaa yako usikuwe na shida na wewe. Unaweza ambiwa Gaucho wewe eti Gaucho anakula vijana. Wapi hapo Gaucho amewekwa salary? Uliona kwa gazeti.
We Gaucho ria. Gaucho ria.
Gaucho mtu anakula salary. Ungenipata nimekaa nao vijana si wangeshani duka kitambo.
Mapema. Tunakudunga. Lakini hatuwezi kudunga.
Kweli.
Eh!
Mimi nawaheshimu. Kitu ya kwanza nataka hao vijana wetu wa Kayande mtasimama pale, hao wakambi msimame pale niongee na hao wageni then nikuje kuona hapo, sawa?
Wanucho.
Sawa.
Ah, eh!
Sawa, mkae pale.
Gaumbu tucho eh!
Ghetto president siku zote. Nataka niongee na wageni. Mkaeni huko. Vile nimesema mkae huko bana. Mkae huko na vijana wa Kayande. Nyati. Mkae pale. Nyati.
We Diblo. We Diblo. We Diblo.
Kuja ukae karibu na president, hata mambo mingi.
Kaa hapa. Sasa salamia mtoto
Kama na pen fulani vile. So, hao ndio please na waheshimu na napanga kukuja huko. Sawa?
Sawa.
So mimi nawaheshimu, lakini nataka vijana this time round tusitumike.
Hatuwezi tumika saa hii.
Na this time round lazima pia tutafute kijana ambaye atakaa na hao watu huko juu. Si ndio?
Kweli president.
Ule anajua hapa kijiji watu wanaweza kosa hata shilingi 5 ya kwenda choo.
Mambo yetu ya huku mtaa. Ndio.
Unajua wengine hawajui. Hawajui.
Ndio.
Unaona? So mimi nawaomba please, ukionekana Ruaraka ama nikionekana mahali, mtu asikudanganya kwamba Gaucho amepewa pesa yako. Hakuna mahali Gaucho ameandikwa, ni vile tu mimi ni mkora na nilikuwa mkora. Sasa hiyo kora yangu nimepandisha tu. Si ile nilikuwa natembea nikikosana na hao watu sana. Sasa hii kora yangu nikipatikana lazima tu news yote ikuje. Lazima media zote ikuje. Isemekane huyu kijana ni yeye. Lakini mimi juu siendangi church, ile kitu nimepata kidogo kutoka huko na share na wanageto wangu.
Kweli
Yeah.
Kosa president.
Na mtu yote ambaye anasema ya kwamba Gaucho ameandikwa mahali, enda pale Orange House ama uende Capitol Hill useme Gaucho atolewe jina yake. Mimi ni vile nyinyi wa vijana wa ghetto naelewa. Naelewa zile vitu tunapitia, unaona? That's why hebu tulia nani? Tulia, unaona? Unaona? So mimi nawaheshimu na nitakupanga nikuje huko Ruaraka kama security itakuwa mzuri.
Security iko. Ndio Diblo, security iko.
So nita make sure nimekuja huko.
President huko kila kitu iko sawa.
But nilikuwa nataka pia mshike sura yangu, msikuwa tu mnaona kwa news huko. Kuna siku moja nakuja umeambiwa Gaucho dunga huyu kijana na kisu. Unadunga huyu kijana wewe hujui hakuna kitu amepewa, hakuna nini. Ile kitu nakupea ni mimi mwenyewe, mali nimepata ama mali nimeiba, mimi sawa.
Ruaraka watu wadungani visu.
So nafikiri nani anaweza ongea? Hao wakina Fabo ndio hao pia wamefika. So ile kitu nita nini nitawapea juu zile imefika hapa, make sure hata hao warembo mmewapea kitu.
Warembo tuko nao. Sasa ni masista zetu tutawarukaje?
Sawa. Mimi mkikuja tukipatana na nyinyi mwezi rudi hivyo. Kwa sababu si sema eti mimi niko na hii jina tu, eti hii jina eti niko tu na hapo na nyinyi mmenipea hiyo jina mkose kurudi na kitu.
Eh.
Si ndio? Lakini nawapea kwa sababu nimewaheshimu. Sawa? Si tunapea mtu kitu kwa sababu namuogopa.
Eh.
Bana, ni vile tu system imechange, maana siku sura yangu inakaa mzuri. Sura yangu ilikuwa mzuri. Unaona? Si ndio? Yeah. Ndugu yangu.
Hapo mwenyewe.
Na umekuja peke yako na ulikuwa unasema mko
Peke yangu aje. Kuna jeshi. Peke yangu.
So kama nani anaweza sema kitu? Hao si wao wakuje.
Diblo ongea.
Hao watu wako maliza nataka waende. Ndugu yangu simsonge hapa. Nani Bolo? Bolo ama Bolo atakushika nini utolewe kwa salary bwana.
Bolo anilipu.
Nani yako?
Hebu toa ile lebo yako, toa ile lebo. Gaucho Bolo ana kitu bana. Bolo ni bure.
Mimi kama Diblo Korogocho. Korokocho sisi hatunaga mambo. Na sisi tunakuanga kimoja hiyo Korokocho. Unaona hiyo Korokocho yote? Sisi tunakuanga kimoja. Sasa sio mambo unataka kusema ati yo tukikuona tunakutoa mbio president. Hiyo nakwambia tumepanga Ruaraka na Ruaraka huwezi fanyiwa hiyo kitu president.
Yeah.
Na hizo siku zote Ruaraka, si ni kweli? Siku zote Ruaraka. Alafu sisi umejua president venye hadi nyewe unajua, sisi tunajajiwaga na sura zetu, hata wewe unajuaga.
Juu hatuna mameno.
Sura zetu nazo ni mbaya. Sura zetu nazo ni mbaya, lakini sisi tunataka tu mwenye anaweza katushikiliaga tu walai. Tunataka tu hata nyewe president nyewe ukituendea pale ndani na ukifika pale venye unataka, mimi sijui unataka kiti gani. Lakini ukifika pale
Anafaa pewe CS wa mayouth. Anafaa pewe CS wa mayouth.
walai, mimi sijui walai, juu mimi mwenyewe kama kijana wako mimi hujaniambia.
Ah, inafaa hivyo.
Mimi hujaniambia kitu unataka, lakini ni uko tu nyuma yako tu walai, hata kama unipatii kitu lakini ni uko nyuma yako. Sasa mimi kama youth leader Korokocho naweza sema hivi, majamaa tushikaneni. Tukishikana tuungane na kijana wetu president. Hata nyinyi mnamjua, si ati ni pastor. Si pastor.
Namjua.
President, tuweke mahali hata sisi walai. Tuweke mahali president. Hata sisi wenyewe ukipata hiyo nafasi kitu unataka hiyo, sisi tuko nyuma yako baba.
Ile kitu naweza waambia wale vijana wamekuja hapa Mathare. Si watu wa vijana wa Mathare wako hapa?
Hapa.
Hao Mathare wako hapa?
Hapa.
Nataka niwaambie kitu hamjui. Unaona kwa hii government.
Fabo. Ah, jatelo bwana.
Unaona kwa hii government. Unaona kwa hii government.
Ama tumweke kwa gunia.
Tukishikana pamoja, tukuwe na mkutano hata ya vijana 500 na tu demand ya kwamba zile vitu Sudi juzi alikuwa anafanya huko nini watu kupewa
Kabisa president, kabisa president.
Ah, tunataka. Hadi manduthi.
Kabisa president.
kwa zile vitu ilikuwa napeana pikipiki nini nini bro. Tukishikana tuweke meeting ndio tuseme ya kwamba tunakusupport. Hakuna sahi wale wana risk na history ya government ya Ruto kuliko vijana wengine. Unaona? Na vitu zinapelekwa huko shago. Bro, kama tungekuwa tunazigizana bila eti yo eti mtu ni mkubwa eti Gaucho ni mkubwa nini, tukuwe na meeting hata kama ni Jeevanjee ama wapi, vijana 500 kutoka kila mtaa. Bro, tuseme ya kwamba tunataka either president to meet ama to meet akina Sudi ama to meet akina Raymond Omolo, tukuwe na hizo mapikipiki tupewe.
Bana anakuja.
Hivyo.
Kabisa president, huyo ndio kiongozi. Huyo ndio kiongozi tunataka Nairobi bana.
Na hao watu wanapata advantage kwa sababu tuko na division.
Eh, watu walikuwa
Unaona? Tuko na division na ukubwa yenye ina kichwa. Eti wewe uko mahali unasema youth for youth, si wewe, youth for.